Taarifa ambazo zimenifikia hivi punde ni kwamba kocha wa timu ya Yanga Sport Club, nikimaanisha kwamba Miguel Angel Gamondi, pamoja na uongozi wa timu ya Yanga Sport Club, nikimaanisha kwamba jopo zima kuanzia Engineer Hersi Said pamoja na viongozi wengine wa chini, wamefikiana makubaliano ya kuachana na kocha Miguel Angel Gamondi. Hii imekuja muda mchache baada ya mchezo kumalizika kati ya timu ya Yanga Sport Club pamoja na timu ya Tabora United kutoka pale mjini Tabora, huku tukishuhudia kwamba timu ya Yanga Sport Club ikifungwa kwa jumla magoli 3-1. Kwanza kabisa ikumbuke kwamba hali ngumu ilianza kuonekana kwamba baada ya kuonekana kwamba uliitwa mkutano wa dharura kwa ajili ya kuja kuongea na kocha Miguel Angel Gamondi baada ya tu mchezo kuweza kumalizika kati ya timu ya Yanga Sport Club pamoja na uongozi wa timu ya Yanga Sport Club, nikimaanisha kwamba Engineer Hersi Said kama mwenyekiti wa timu ya Yanga Sport Club. Lakini badala yake Miguel Angel Gamondi alisema kwamba atakutana na uongozi wa timu ya Yanga Sport Club hapo kesho yake, nikimaanisha kwamba siku inayofuata. Lakini hakuweza kukutana na uongozi wa timu ya Yanga Sport Club katika usiku hapo hivyo pale Serena Hotel. Lakini uongozi wa timu ya Yanga Sport Club walifanya mkutano pale vile na kuja na maamuzi kama ifuatavyo. Kwanza kabisa wamekubaliana kuhamia uwanja wa KMC Complex na kuutumia kama uwanja wao nyumbani kwa ajili ya mechi zinazofuata katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka msimu utakapoisha, pamoja na kombe la CRDB Cup. Lakini vile vile wamesema kwamba pia ukiangalia vizuri katika mchezo kati ya timu ya Yanga Sport Club pamoja na timu ya Tabora United utagundua kwamba kocha Miguel Angel Gamondi alimweka nje Kibwana Shomari ambaye kulikuwa na uwezekano nafasi yake kuchezwa na Kibwana Shomari. Hivyo basi wamekuja kuona kwamba katika benchi la ufundi la timu ya Yanga Sport Club pamoja na kocha Miguel Angel Gamondi kuna hali ya sintofahamu katika maelewano baina yao binafsi. Hivyo basi ndio maana mpaka sasa hivi Kibwana Shomari hakuweza kucheza kwenye mchezo ule pale vile, na badala yake alikaa katika mbao ndefu. Na sio Kibwana Shomari tu peke yake, hata Miguel Angel Gamondi pamoja na wachezaji baadhi katika timu ya Yanga Sport Club hawana maelewano mazuri na kocha kwa sababu wanaonekana kama vile hawapangwi katika first 11. Hivyo basi inasemekana kama vile kuna migogoro ya chini chini ambayo inakuwa inaendelea katika timu ya Yanga Sport Club. Kwa kulijua hilo hivyo na kulitambua hilo hivyo, uongozi wa timu ya Yanga Sport Club umekuja na kusema kwamba ni vyema kwa sasa hivi kumwachia kazi na kumruhusu kocha Miguel Angel Gamondi aondoke katika timu ya Yanga Sport Club na kumruhusu kocha mwingine ambaye inasemekana kwamba mpaka sasa hivi ni kocha wa timu ya CS Constantine ya pale nchini Algeria, ndiye kocha ambaye ameshaanza naye mazungumzo na kutaka kuja kumtumia kama kocha mkuu katika timu ya Yanga Sport Club kwa kuvunja naye mkataba na timu ya CS Constantine ambaye inashiriki kundi moja ya timu ya Simba Sport Club katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ikumbuke pia kwamba kocha wa timu ya Yanga Sport Club na mwingine bali ni Miguel Angel Gamondi. Usiku wa kuamkia mechi ya Tabora United pamoja na timu ya Yanga Sport Club, baada tu ya uongozi wa timu ya Yanga Sport Club kukaa chini, alifuta wasifu wake katika akaunti yake ya Instagram ambayo ilikuwa inamtambulisha kama kocha mkuu wa timu ya Yanga Sport Club na kuandika tu kama vile kocha wa timu ya Ujerumani, kama kama anatoka taifa la Ujerumani. Hivyo basi mpaka sasa hivi bado kauli haijatoka rasmi, lakini ukweli ni kwamba za ndani kabisa zinasema kwamba tayari wameshamalizana na kocha Miguel Angel Gamondi na wanatarajia kumruhusu kocha mwingine, kumaanisha kwamba kocha kutoka timu ya CS Constantine aje afanye kazi na timu ya Yanga Sport Club kumalizia katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025. Je, kama mdau wa soka na maoni gani? Ni kweli kwamba kocha Miguel Angel Gamondi alikuwa amekosea katika kupanga kikosi pamoja na mahusiano na wachezaji wengine ndani ya timu ya Yanga Sport Club? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo za kitaifa pamoja na kimataifa. Asante.